Mmoja kati ya mastaa wakubwa sana wa filamu duniani ni Jackie Chan, actor wa movie ambaye aliliteka na anaendelea kuliteka soko la filamu duniani kwa kufanya movie kali za aina yake zenye utofauti mkubwa sana na wacheza filamu wengine duniani. Jackie Chan amepata umaarufu mkubwa sana baada ya kuja na staili yake ya comedy kung fu ambayo inaonekana kupendwa sana na kujipatia mashabiki wengi sana duniani. Filamu zake nyingi hazina serious action, ila comedy action ndio zinatawala sana, ambazo zitakufanya ucheke bila kupenda. Jackie Chan pia amewashika sana mashabiki wengi duniani kutokana na filamu zake nyingi. Anaziandikia stori za kusisimua ambazo haziwezi kumboa shabiki pindi anapoangalia filamu zake. Utofauti mwingine wa filamu zake ni kwamba Jackie Chan ndio mcheza filamu anayeongoza kwa kufanya dangerous stunts katika movie zake, yaani kufanya vitendo ambavyo kikawaida huwezi kujaribu hata kidogo, na hili ndio limemfanya awe star mkubwa sana duniani anayefanya stunt ambazo zinamwongezea ubora sana katika soko lake la filamu. Lakini licha ya kuwa ni mwigizaji ambaye anatisha sana kwa kufanya stunti za hatari katika movie zake, pia ni mcheza movie anayeongoza duniani kwa kuumia zaidi katika mwili wake kutokana na ugumu wa stunti anazozifanya katika filamu zake ambazo nyingi huwa anazibuni na kuzifanya yeye mwenyewe. Jackie Chan amewahi kuumia mara nyingi zaidi katika movie zake. Filamu alizowahi kuumia vibaya ni pamoja na Drunken Master ya mwaka 1978. Katika filamu hiyo alinusurika sana kupoteza jicho lake. Aliumia sana katika jicho lake. Pia aliungua vibaya sana baada ya kupita katika moto mkali wa makaa katika factory waliokuwa wakipigana na maadui zake. Katika filamu ya City Hunter ya mwaka 1993 aliwahi kuumia goti. Who Am I aliumia maungo ya mguu kwa chini. Armor of God ndiyo filamu aliyowahi kuumia vibaya sana kwa kuvunjika fuvu la kichwa baada ya kuruka katika mti, na kwa bahati mbaya mti ukakatika na ilimsababishia kufanyiwa operation na kuwekewa kifaa kichwani kama matibabu. Filamu nyingine aliyowahi kuumia vibaya ni The Police Story ya mwaka 1985 ambayo aliumia vibaya maeneo ya mgongoni katika spinal. Hii ni movie ambayo hata yeye mwenyewe anasema hawezi kuisahau katika interview alizowahi kuzifanya. Hii hapa alikuwa akielezea ugumu wa sini hiyo mpaka kuja kuikamilisha. Hebu tumsikie. Anasema, ilikuwa ni filamu ya Police Story na ni muda mrefu sana jambo hili lilitokea katika stori ya maisha yangu ya filamu. Nilikuwa busy sana bila kujali kuchoka. Tulikuwa tunashuti usiku na mchana project mbalimbali ambazo nyingi mimi mwenyewe ndio nilikuwa director. Nakumbuka katika kushuti filamu hii ya Police Story tulitengeneza nyaya za umeme ambazo tuliweka taa mithili ya taa za Krismasi ambazo zilikuwa na umeme na zilikuwa zinawakawaka. Anasema kabla hajaruka katika taa zile, moja kati ya production team member, mtu wa taa, alimwambia tukufunge kamba na tuweke kitu ambacho kitakusaidia uweze kutua vizuri chini. Kwa kweli aliniongezea hofu sana. Na mtu wa taa ndio aliniambia usijali pindi utapokuwa umeruka. Kama kutakuwa na shida yoyote basi tutazima hizi taa, usijali. Nilikuwa natetemeka sana kwa kuwa chini palikuwa ni mbali sana. Nakumbuka mtu wa taa alikuja kuniwekea kitu katika mfuko wangu kama ishara ya ushindi na kunitakia kila la heri katika ufanyaji wa hiyo sini. Akaniambia, najua huna imani sana na hichi kitu nilichokuwekea, lakini amini. Basi nikakiweka katika mfuko wangu wa suruali. Sikuwa na muda wa kurudi nyuma kujipanga kukimbia ili niruke pale. Ilikuwa ni kuruka nikiwa pale pale, ambapo changamoto kubwa ilikuwa ni kukosa balance kabisa. Kwa kweli niliogopa kweli kweli, sio kidogo, kwa kuwa mimi sio Superman. Baada ya kukaa kidogo katika eneo lile ambalo nilitakiwa kuanza kuruka, nikaanza kudondokewa kama na majimaji hivi, nikashangaa sana. Kumbe lilikuwa ni jasho la kameramani ambaye alikuwa katika position ya kuning'inia takribani masaa mawili akisubiri nifanye ile sini. Walipogundua kama nimepata uoga, wengi walianza kuniambia ruka, unaweza. Na nakumbuka kulikuwa kumetegeshwa kamera 15 kwa ajili ya kushuti sini moja. Na hii nadhani ilivunja rekodi kwa kipindi kile kabisa. Palikuwa na urefu wa futi 400 nilipotakiwa kuruka. Nakumbuka nilisema hapa naenda kufa, maana kulikuwa na utulivu na kila mtu alikuwa akiniangalia mimi peke yangu. Basi nikajirusha katika zile taa na kushuka chini huku nikizivunjavunja zile taa vibaya. Hakuna aliyeamini, hata wasaidizi wangu katika stunt. Nilishtuka sana na nilishangaa sana nguvu nilizotumia kuruka zilitokea wapi na ule ujasiri. Kwa kweli nilikuwa natetemeka miguu yote na nilikuwa na furaha sana kufanikisha ile sini, japo ilikuwa ni ngumu sana na changamoto sana. Niliumia sana katika mikono, nilichubuka pia kutokana na shoti ya nyaya za umeme zile. Mikono yangu ilikuwa inatetemeka sana na nilikuwa nashindwa hata kukunja vidole. Pia nilijikuta mwili wangu wote hauna nguvu kabisa.
Hata kutembea ilikuwa ni shida kutokana na shoti niliyopigwa. Nadhani sekunde chache pia nilizotumia kushuti pale, mwili wangu ulitumia nguvu zote